Ramadan, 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 ya Habib, Ramadan.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tena kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tumekutana tena katika muda huu ili kuweza kukumbushana na kuelimishana yale yatakayotupelekea tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda na kuiridhia. Jana tuliendelea kuyataja mambo ambayo yanayoharibu funga. Jana tulitaja kujitapisha kwa makusudi, lakini pia tukazungumzia kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo usiku baada ya jua kuzama magharibi, mtu anaruhusiwa kwa mke wake, hakuna dhambi wala hakuna kosa lolote. Jambo lingine tukaona mtu kujitapisha kwa makusudi ni katika mambo yanayoharibu funga. Na la mwisho tulimalizia mtu kuwa amepatwa, yani ametokwa na akili, ima kwa uenda wazimu, kwa kuzimia au kulala. Pia yote tukawa tumeyaeleza na tukaeleza hukumu zake. Leo tutaanza na jambo lingine katika mambo yanayoharibu funga ambalo ni ikhraju dami bil hijama, kutoa damu kwa njia ya naita kuumika, kupiga chuku. Ikhraju dami bil hijama, kutoa damu kwa njia ya kupiga chuku, kuumika. Sijui lugha mbili ninatumia zote, si kama linafahamika jambo lenyewe. Kutoa damu kwa njia ya kuumika ni tofauti na ile kutoa damu pale unataka umuongezee mtu. Huwa inakuwa ina utofauti kidogo, na Phil Shenuru anaweza akanisaidia. Ina utofauti. Utofauti wake mara nyingi hijama huwa inatolewa ile damu chafu ambayo inakuwa na madhara, na mara nyingi huwa haitumii njia ya mishipa. Huwa tu kwenye mwili tu mtu anaweza akabandikwa bandikwa vitu ikatolewa damu ile, ikawa inatoka ile damu chafu. Ni kama vile mtu sehemu ambayo amegonga hivi amefanyaje, lakini yani ndo hijama. Hebu tueleze kidogo Shenu.
Naam, sahihi unachosema Sheikh, kwamba katika mwili wa binadamu, katika ngozi, ngozi ni moja ya sehemu ambayo inatumika kutoa uchafu mwilini kupitia vinyweleo, lakini uchafu ule unategemeana. Sasa kuna uchafu ambao ukishaganda, yaani ukifika kwenye ngozi, baada ya kutoka kwa njia ya jasho, kutokana na wewe kukosa kufanya mazoezi, unaganda. Sasa ukishaganda, na kinachosafirisha ile taka ni damu. Kwa hiyo ukiganda unakuja kukaa juu ya ngozi. Sasa kwa muda unapokwenda, miaka inapokwenda, ule mgando ule katika fomu, yani unakuwa kama damu, katika fomu ya damu, kwa hiyo unakaa pale na kuanza kuleta madhara mbalimbali katika mwili wa mwanadamu.
Mwili.
Kwa hiyo ukisema hijama, maana yake unachukua kiwembe unachana Hii ngozi ya juu tu kwa pale cha. Kwa unachana chana pale vichale cha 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 cha. Kuna vifaa, of course, light ningekuwa najua ningekuja navyo mkaviona. Kwa kuna vifaa tunabandika kuweka alama ya sehemu ya kuchanja. Kwa baadaye ukishachanja ile cha cha cha, kile kifaa ukija kukiweka unavuta tu. Maana mnavyo vile special sio vya kulipua. Kwa unavuta tu fya fya, kinakamata ngozi. Kwa baada ya muda fulani kinanyonya ile deposit ya damu ambayo imekufa, dead cells zilizo juu ya ngozi ya kwa juu.
Ule uchafu.
Kwa hiyo vikinyonya tu utajisikia mwili umeachia kabisa. Kwa hiyo pale mishipa ya damu haijaguswa, na yale yanayotoka ni uchafu, na utaona ni kama damu, lakini inakuwa na vitu kama kamasi, yani kama kamasi kabisa, yani unaona nyeupe. Wala mtu akishatoka atajisikia ule wepesi.
Inshallah. Kwa hiyo ndio inaitwa hijama. Sasa hii tiba hii ilikuwa inafanyika kipindi cha nani? Cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana mtu mwili ukiwa nani, kwa hiyo inafanyika ile kutoa damu, lakini damu hapa tunakusudia ni kama ile damu chafu, chafu ndio inayotolewa, ndio inaitwa kwa lugha ya kisheria inaitwa hijama. Sasa kule maeneo ya pwani wanaita kuumika na wengine wanaita kupiga chuku. Nafikiri ni jambo ambalo kwa sasa kidogo limekuwa kama vile linarudirudi kwa nguvu kidogo, watu wengi wanalitangaza tangaza na kulifanyia fanyia tiba kwa mtindo wa aina hiyo. Sasa tunataka kukiangalia hili jambo, kwa maana tiba hii kisheria imefanya nini? Imeruhusiwa hiyo ya hijama. Je, anayefanya akiwa amefunga nini hukumu yake? Hukumu yake kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema kwamba funga ya aliyepiga chuku inaharibika kwa siku ile ambayo amefanya hiyo tiba, kama akiifanya mchana wa mwezi wa Ramadhani. Lakini kama ataifanya usiku hakuna shida yoyote, kama ataifanya mchana wa mwezi wa Ramadhani. Lakini ukiangalia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inazungumzia, inasema aftara alhajimu walmahjumu, funga itaharibika ya aliyetolewa ile damu na aliyetoa ile damu. Kwa maana yule aliyehusika kama mtaalamu wa kumhudumia yule, wote wawili funga zao zitaharibika. Tumeelewana? Kwa mfano ukienda hospitali wakisema nataka nikutoe damu, kuna mhudumu anayekutoa damu. Sawa sawa iwe damu nyingi, kwa maana inawekwa kwenye mfuko wa nusu lita yule au robo lita, ama iwe damu chache tu kwa ajili ya kufanyia vipimo vya malaria sijui vya nini, lakini yupo mhudumu anayekuhudumia kuitoa ile damu. Na pia vile vile kwenye kupiga chuku yupo ambaye anayesimamia ile shughuli, kwa maana huyo mhudumu. Mtume anatuambia kwamba atakayekuwa, kwa maana yule mhudumu na aliyehudumiwa, wote wawili funga zao ya siku ile zinafanya nini? Zinaharibika. Aftara alhajim wal mahjum, atafungua yule aliyepiga chuku na aliyepigwa chuku, kwa maana yule nani tunasema mhudumu na aliyehudumiwa, wote funga zao zinaharibika. Ama kutoa damu kawaida kwenye mishipa hii kutumia sindano zile, ile tutakuja tuieleze hapa hapa kwa pamoja, alafu tuone kwa nini huyu wote wawili naharibika, lakini upande wa pili naharibika mtu mmoja. Kwa hiyo funga zao wote wawili zinafanya nini? Zinaharibika. Pia vile vile kama mtu atatoa damu, atabarru bidami, akiamua mtu kujitolea damu kama sadaka. Kuna watu pengine ameumwa, mwingine amepata ajali, damu imetoka nyingi ikapungua, inatakiwa damu, na pengine damu ikaonekana ya fulani ndiyo ikaonekana inaweza ikamfaa huyu mgonjwa, na wakati huo haiwezekani kusubiria mpaka jioni ukiwa umeshafungua ndio uje utoe damu. Yani ni jambo la haraka linatakiwa, inabidi tu utoe damu. Kutoa damu kwa maana ya nyingi, ima ya kumwongezea mtu, Hili jambo yule aliyetoa damu, kwa maana ametumia njia ya mishipa hii, swaumu yake kama damu ile itakuwa ni nyingi, na uwingi hapa tunauzungumzia adatan. Tukisema adatan, kwa kawaida damu aliyoitoa ni nyingi au ni chache? Damu aliyoitoa ni nyingi au chache? Kama ni chache, tukizungumzia chache tunazungumzia damu ambayo imechukuliwa kwa ajili ya tahlil, kwa ajili ya vipimo. Damu iliyochukuliwa kwa ajili ya vipimo tunaisema ni nini? Ni chache, ambayo mtu pengine anajaza tu kwenye bomba ya sindano ile, wanaenda kupima wanavyoenda kuvipima. Mtu akitoa damu chache kwa maana kwa ajili ya vipimo, funga haiharibiki. Akitoa damu chache kwa ajili ya vipimo, funga haiharibiki. Ama damu nyingi ile ya kujitolea kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwingine, funga ya aliyetoa inaharibika. Funga ya aliyetoa inaharibika. Kwa hiyo mtu aliyefanya hijama kwa maana ya kupiga chuku na aliyetoa damu ya kujitolea kwa maana ya kumsaidia mwingine ili asije akapata madhara ya kufa kwa sababu ya damu, hawa wote funga zao zinaharibika. Kwa hiyo kama funga yake inaharibika, kipi kinatakiwa? Huyu mtu kama kuna uwezekano wa kusubiri mpaka jioni, basi inabidi afanye nini? Asubiri mpaka jioni. Akishafungua jioni ndio atoe damu kwa ajili ya kuongezewa huyo mgonjwa. Na kama ikiwa wenyewe wanatumia lugha wasema emergency, inahitajika haraka, basi huyu mtu ambaye anatoa damu kwa ajili ya kumtolea yule mgonjwa, sheria inamwambia toa damu, lakini hiyo siku utakuwa umefanya nini? Umefungua. Maana yake utatoa damu, baada ya hapo utaendelea kula, lakini kula kwako kutakuwa kwa kujificha mpaka jioni inapoisha. Baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika, utakuja uilipe ile siku. Baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika, utakuja uilipe ile siku. Hapa unaweza kwa kuza tunarudi kwenye kule nyuma tuliposoma kwenye yale mambo ambayo yanayoruhusu mtu kula mchana wa Ramadhani kwa sababu ya mwingine, si tatizo lake yeye, bali kwa sababu ya mwingine, kumuokoa mtu. Kwa hiyo hapa huyu amepata ruhusa ya kula kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kumuokoa yule mgonjwa ambaye anahitajika kuongezewa damu kwa haraka bila ya kuweza kusubiri mpaka muda wa jioni. Lakini kama uwezekano wa kusubiri upo au yupo mtu mwingine yuko tayari lakini yeye hakufunga, basi atatakiwa afanye huyo. Lakini kama uwezekano hakuna, ndio emergency, wewe utalazimika ule ima baada ya kutoa au kama kabla ya kutoa, lakini sheria inakwambia utakula. Na hata usipokula baada ya kutoa hiyo damu, fahamu funga yako itakuwa imefanya nini? Imeharibika. Sasa tunaweza tukajiuliza kwa nini huyu aliyetoa damu kwa njia ya hijama, aliyehudumiwa na mhudumu, wote funga zinaharibika? Kipindi hicho cha mwanzoni ilikuwa hii huduma inafanywa baada ya kuchanja chanjwa, kile kitu kinavyowekwa, ile damu namna inavyotoka, ilikuwa mtu mtoaji anatumia mdomo wake kuvuta, anabandika alafu anavuta, anaanza kuvuta alafu ndio anaachia, ndio ile inatoka. Yani ilikuwa haianzi kutoka moja kwa moja yenyewe. Sasa hivi kwa maana ya teknolojia zimekuwa, kuna kama hivyo vifaa huyu bwana anasema akibandika akiminya vinajivuta yenyewe vinatoka. Wengine sijui wanaweka wanafanya kama vimoto fulani kama wanalipua hivi vinatoka. Lakini kipindi kile cha mwanzoni ilikuwa mtu anatumia mdomo kuvuta kama vile kuanzisha, alafu baada ya hapo ndiyo inaendelea. Kwa hiyo ile kuanzisha wanasema inawezekana kuna vitu pengine vinaweza vikatoka vikaingia mdomoni. Kwa hiyo Mtume akasema amefungua aliyefanyiwa huduma na aliyefanya huduma. Wengine wanasema kama utatumia vifaa vya kisasa, kwa maana mdomo wako utakuwa hauhusiki moja kwa moja, utakuwa hujafungua. Lakini wengi wanasema utakuwa umefungua hata kama umetumia kifaa cha kisasa, kwa sababu imekuja nasi kabisa moja kwa moja ya hadithi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shenuna wewe ulikuwa unaniangalia sana, sijui kwa kuna kitu unataka kuongezea. Mimi lakini sio mtaalamu haya mambo eh. Sione sasa, sijui ukasema sasa unaelezea sana hiyo hajibu na mahjumu, kupiga chuku sijui kumika, na mimi nataka unifanyie. Mimi sio mtaalamu, sijui jinsi ya kumfanyia mtu, ila najua tu kueleza hivi kwa uchache ambao Allah amenijalia kufahamu kidogo.
Na haya yote pengine ufahamu umekuja ni kwa sababu ya somo lenyewe na kitu chenyewe tunataka kukieleza, maana inabidi muda mwingine ukifuatilie ili ujue kinafanyika vipi. Sasa hii mtu ametoa damu kwa mtindo huu, lakini mara nyingine mtu anatokwa damu si kwa hiari yake, si kwa hiari yake. Analima, amejikata na jembe, damu imetoka. Je, ile damu iliyotoka baada ya kujikata na jembe, jino linamuuma, anataka kung'oa jino. Uking'oa jino lazima damu itafanya nini? Itatoka. Lakini jino umeng'oa kwa hiari yako, lakini baada ya maumivu, lakini umeng'oa. Kuna mwingine ana ule ugonjwa wa nani, pengine kwa sababu ya kufunga, anavyozidiwa ile njaa inavyomzidi na kiu, kama pressure inapanda, anatoka damu wapi? Puani, tunaita ruafu. Ile lugha ya kipwani ya nani ya Kisalamu ile wanasema funuhula, funukula. Sijui huku unahitaji, lakini zile damu zinatoka puani. Je, hizi nazo vipi zikimtoka mtu hizi damu? Amejikwaruza, amejikata na kisu na jembe, sijui amejikata na nini, damu imetoka. Ile damu iliyotoka, funga nayo inaharibika ama haiharibiki? Wanasema funga haiharibiki, ila kama ile damu imetoka utokaji mwingi, utokaji ambao umeathiri mwili, funga itaharibika, kwa sababu utatakiwa ufanye vitu kwa maana ya kula ili mwili urudishie ile nguvu zake. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba hata kama itamtoka mtu amejikata, hata kama ikitoka robo lita, robo lita ukitoa kwa njia ya hapa ya mkono tabaru, tutasema moja kwa moja funga imefanya nini? Imeharibika. Lakini umejikata imetoka robo lita, pale utaangaliwa tu, daktari ataona, je, kwa hii robo lita iliyotoka mwili wako kwa kawaida damu kiwango kama hizi ikitoka kwa muda mmoja kwa pamoja robo lita, ndani ya mwili kunakuwa na athari zozote? Mara nyingine ndio maana unaweza ukaona hata wanaojitolea damu baada tu ya kutoa kuna vitu wanatakiwa wale muda ule ule. Kwa nini wanakula wakati mtu ametoa, amemaliza kutoa na mwili wake huko anajiona yuko sawa, lakini analazimishwa afanye hivyo? Kwa nini? Kwa sababu ukitoa damu nyingi mwili kuna vitu fulani vinapata athari. Kwa hiyo usipofanya vitu vya haraka ili kuondoa zile athari, inaweza ikakusababishia wewe mwenyewe madhara baadaye, pengine ya kupooza na vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata wanaotoa damu, baada tu ya kutoa damu unakuta hata kama hakupewa pale pale, lakini anashauriwa afanye labda pengine, mwingine anaambia sijui anywe soda, mwingine sijui anywe biskuti, mwingine sijui afanye nini. Yani cha msingi tu afanye kitu fulani ambacho kitafanya mwili kidogo nao kama vile kuuboost mwili ili upate uanze kurudi kwenye ile hali yake ya ukawaida. Kwa hiyo damu ambayo mtu itamtoka kwa mtindo huu, siku ile kutoa kujitolea, bali imetoka kama kwa ajali au kwa namna yoyote, imetoka kumwajino, lakini imetoka nyingi. Kama ikitoka nyingi ambayo itaathiri kwenye mwili, basi hapo ndio atakuwa amefungua. Kwa maana mwili ukiwa tayari utaathirika kwa mtindo ule wa utokaji wa damu. Lakini kama kutakuwa hakuna athari, basi saumu yake itakuwa bado ipo na ataendelea kufunga. Na kama itakuwa kuna athari, basi saumu yake itakuwa imeharibika na hiyo siku atakuja kuilipa baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika. Naam, hiyo ndio inaitwa alhijama, kuumika au kupiga chuku. Naam. Na jambo lingine katika mambo ambayo yanayoharibu funga, au kuna swali hapo? Katika mambo yanayoharibu funga, arida. Arida, kuritadi kutoka kwenye Uislamu, kutoka kwenye Uislamu. Mtu akiritadi na funga yake pia imefanya nini? Imeharibika. Akiritadi na funga yake inakuwa imeharibika. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu atulinde nayo, lakini mtu akiritadi funga yake inakuwa imeharibika.